Na habari njema sana mke wangu. Kwanza hivi tarehe ya kwenda kwa daktari wa hilo tatizo lako ni lini?
Aha, ni kesho mume wangu.
Kumbe kesho, okay. Nenda, then ukirudi ndo nitakwambia.
Ni nini kwani? Si uniambie.
Hapana, mpaka kesho.
Mume wangu, mimi ndo naenda hospitali hivyo, so tutaonana baadaye.
Si usubiri nikupeleke mke wangu. Umeamka mapema sana. Umejiandaa bila hata kuniambia.
Ah, leo sio siku ya kazi. Mume wangu, tukiondoka wote hapa mama atabaki na nani? Kaa tu na mama, mimi hata sitachelewa. Na uzuri ni ratiba imepangwa, itaenda na muda. So usijali, nitaenda tu mwenyewe.
Ah, haya sawa. Ila mama alikuwa na mazungumzo na wewe juu ya tatizo lako hilo, na imani ukirudi atataka kuongea tu na wewe.
Aha, nilishahisi. Kumbe jambo lenyewe ndio hilo, kuongea tu na mama. Haya, sawa, hamna shida baby. Bye.
Baadaye mama.
Hapa safari ni kwa Nuru, nikapiga umbea na shoga yangu.
Shoga yangu, karibu. Vipi lakini?
Ah, kuna jipya basi. Leo si ndio siku ile yetu ya mchongo ya kuonana na daktari. Umesahau Nuru?
Una kumbukumbu wewe? Yaani mimi mwenzo nilishasahau hivyo.
We, kusahau. Hapa kwangu hapana, nilivyo makini. Maana nikisahau tu mambo si yataharibika.
Kwa kweli.
Hapa nazugazuga, baadaye ndio nitarudi nyumbani. Na sasa hivi mama mkwe wangu yuko, basi hatari tu. Umbea tu umemleta pale, na wala hata si kingine.
He? Basi kama hivyo jitahidi kuwa makini sana mami.
Ndo ninachofanya, ufikiri nitakaa tu kizembe kizembe? Hapana.
Mwanangu, ehe, niambie. Dokta wako kasemaje juu ya swala lako?
Dokta? Kwani mama, ulikuwa unajua kwa mimi naenda kwa dokta? Ha?
Ndiyo, kwani ni swala la kuficha? Kuna ubaya mwanangu? Mama aliniambia tatizo lako, ndio maana nakuulizia maendeleo yako. Kuna tatizo hapo?
Hapana, hamna ubaya, ila mama, bado sana tatizo langu ni kubwa kidogo, kwa hiyo itabidi mjukuu wako aendelee kunywa maziwa mbadala.
Oh, basi sawa mwanangu, usiwaze sana. Sawa, lazima mjukuu wangu anyonye maziwa yako. Mimi nasuluhisha tatizo lako. Si unajua tena sisi wazee tunajua mambo mengi sana. Nilikuagizia dawa na imeshafika. Kwa hiyo nitakuchua leo na itaanza sasa hivi. Mjukuu wangu lazima ajisevie chakula chake kwa uhuru kabisa. Au unasemaje?
Haya mama, tena utakuwa umenisaidia sana sana. Mimi mwenyewe naumia sana mwanangu anavyokunywa haya maziwa. Yaani utakuwa umefanya jambo zuri sana mamangu.
Basi tatizo limeisha mwanangu.
Sawa mama, sawa mama, nitashukuru sana.
Haya, mumeo kaondoka hapa, kasema nenda Morogoro kwenye kazi zake.
Mama alinipigia simu wakati narudi huku kuniambia.
Basi kapumzike ili baadaye tuanze tiba yetu. Sawa mwanangu? Toa hiyo blouse yako mwanangu ili tuanze tiba.
Nivue nguo tena mama?
Ndiyo, ni swala la dakika chache tu mwanangu, muda mfupi sana. Unanionea aibu mimi mama yako eh?
Sawa mama, sawa.
We Jasmine, ulizaa kweli?
Una maana gani kusema hivyo mama? Ndiyo nimezaa na mtoto, si unamuona mjukuu wako jinsi alivyofanana na baba yake. Kwa nini unauliza hivyo?
Mbona maziwa yako kama kigoli ambaye hajawahi beba mimba kabisa. Huna mabadiliko yoyote kwenye maziwa yako. Inanishangaza hiyo.
Emu mama, nakuja. Naomba unisubiri hapa, usitoke kwenda kokote. Pokea, pokea, pokea Nuru, pokea.
Shoga, niambie.
Nuru, nina shida. Naomba unieleweshe rafiki yangu, nimebanwa sana.
Jasmine, mbona kunarusha roho namna hiyo? Kuna nini tena eh?
Tafadhali tusipoteze muda. Nuru, hebu niambie, mwanamke aliyezaa maziwa yake anakuwaje?
Yaani Jasmine, hicho tu ndo kinachokuumiza akili, mtu mjanja kama wewe. Okay, acha nikwambie, yanakuwa na mzunguko mweusi kwenye maziwa yake, na utofauti wake na mtu ambaye hajazaa ni mtu ambaye hajazaa anakosa hicho kiweusi kwenye mzunguko wa maziwa yake. Nadhani hapo umenielewa.
Nuru, Nuru, kwa nini hukuniambia yote hayo wakati unanikabidhi mtoto? Nimeumbuka mimi mwenzako, nimeumbuka.
Kwa nini? Kwa nini unasema unaumbuka? Kumetokea nini? Kwa nini Jasmine?
Mama mkwe wangu nahisi kanistukia. Nimeumbuka mimi Nuru. Kashanitilia mashaka kwamba sijawahi kuzaa. Tafanya nini mimi?
Jasmine, mbona unanichanganya rafiki yangu? Kwani ilikuwaje mpaka ikatokea yote hayo? Unajua sikuelewi.
Ndiyo Nuru, nitakuja kueleza vizuri kabisa. Hapa kwenye simu hutanielewa. Ni kweli ni haki yako kutokunielewa kwa sababu yani ni kitu ambacho sikukitegemea. Nimechanganyikiwa Nuru. Na imani tutaongea siku nyingine nikija, sawa? Au sasa hivi nitakuja sasa hivi.
Sawa, usichelewe, maana umeniachia mawazo sana. Sawa Jasmine, bye.
Mama, umekuja saa ngapi hapa? Si nilikwambia ukae ndani ndani, kwani umetoka? Umesikia nini mama?
Unanikunjia uso sio? We binti ni nyoka, tena nyoka kibisa. Muongo muongo, sijawahi ona. Siku zote unamuadaa mwanangu, kumbe mtoto sio wake. Jasmine, hapa ulipo hujui uchungu wa mtoto, hujazaa wewe, huyu sio mtoto wako. Sasa nikwambie, kumbe mashaka yangu yalikuwa ni ya ukweli. Mzazi hawezi kuwa kama wewe hivi kabisa. Sasa nikwambie, nikitoka hapa moja kwa moja kuchukua simu na kumpigia Temu ili nimweleze uchafu wako wote. Unanisikia? Mchawi wewe mtoto.
Hapana, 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 siwezi ruhusu hili, haiwezi kutokea. Siwezi kuona ndoa yangu inavunjika kizembe namna hii. Sitaweza mama, utanisamehe sana kwa hili.
Asee, mngechelewa ingekuwa balaa sana. Mtoto anaonekana alilala sehemu yenye baridi bila kizuizi chochote, labda blanketi au nini. Kwa hiyo nimonia ilikuwa imeanza, so nitawapatia dawa za